Hatimaye uchumi wa usiku ukijumuisha shughuli za starehe na anasa umefunguka Uganda baada ya kipindi cha miaka miwili. Washiriki katika biashara hiyo wamejiandaa vilivyo kuwatumbuiza wateja wao kwa muziki, vinywaji na kadhalika.
Kazi abantu babadde bamisinga essanyu.
Watu walikuwa wametamani burudani kwa muda mrefu na wengine wamekuwa wakienda kujiburudisha kwa kujificha, lakini sasa tumefunguliwa, kuna nyama choma na kila starehe unayohitaji.
Kirwamu.
Kubanga batugudde, nsuubira buli kimu kigenda kweggula, ensawo zigenda kweggula.
Kwa sababu tumefunguliwa, uchumi wote utafunguka. Ijapokuwa tumekuwa katika shughuli zingine, maisha yamekuwa magumu, kweli imekuwa zuio.
Locked nga ekigambo bw'okiwulira.
Wasanii na wenye biashara wanasimulia kuwa wameingia hasara kubwa tangu mwaka 2020. Imekuwa vigumu kulipa kodi za biashara zao na gharama zingine bila kuingiza kipato.
Ddene oluvannyuma lw'okwogera ne balandlord baffe nga tukwata
Ilikuwa tu baada ya kuelewana wenye majumba ndipo tulianza kulipa polepole bila shinikizo kubwa ili kuhifadhi maji na umeme sehemu zenyewe.
abaffe abatutwala.
Mission kuzimba eno mission kuzimba nsi ey'amawa.
Uganda.
Lakini pia ni katika kipindi hiki ndipo wasanii wamejifunza kuwekeza katika biashara zingine badala ya kutegemea tu burudani,
They have big businesses. Big.
Wanabiashara kubwa wamewekeza katika kilimo, nyumba za kukodi na vinginevyo. Kuna wasanii walio na akili ambao pia huweka akiba.
Kafunye ku stage kateeka.
Suubira music mungi omwaka guno kubanga
Tarajieni muziki kwa wingi mwaka huu kwa sababu tumeendelea kubuni na mwaka huu utakuwa wenye ushindani mkubwa.
tugenda kuba competitive nnyo.
huku wakitakiwa kuendelea kuzingatia kanuni za kuepusha kusambaa kwa COVID-19. Kwa baadhi ya watu, hiyo cha kujiburudisha kimeishia katika kuhangaishwa na pesa zao wenyewe.